Kuna changamoto zote ambazo mnazipitia kama wizara katika masuala mazima ya kutafuta hizi scholarship na wanafunzi wakizipata?
Changamoto zipo.
Ehe.
Kila lenye mafanikio lina changamoto.
Mm.
Changamoto mojawapo tunayoipata ni Watanzania kupata fursa za scholarship, fursa za ufadhili, lakini haendi.
Mm. Ndio. No. Pamoja na kumsaidia bado haendi.
Mwaka jana mwezi wa 8 tulipata ufadhili wa vyuo vikuu vya Ujerumani vilivyoko Misri.
Mm. Mm.
Balozi alipambana sana, katibu mkuu alipambana sana usiku kucha.
Mm.
Walituma mpaka tiketi za ndege, walienda watu 10.
Wow.
Lakini mwisho mtu anakwambia mimi siendi, nilikuwa ninajaribu. Na tiketi ya ndege imekuja na balozi ametuma, katibu mkuu anampigia, anaamuru tumtafute, anapigiwa simu, ana block, anasema mimi siendi. Mwingine anakuambia familia imekataa. Kwa hiyo kama ilikuwa mwakani tupewe nafasi 20, maana yake tumetumia 7, maana yake tutakuwa tumejilimiti.
Mm. Mm.
Ndivyo hivyo ilivyo katika scholarship za Hungary ambazo tunazipata, scholarship za Commonwealth tunazipata, Morocco, Mauritius, za Egypt zingine ambazo zinaletwa na serikali.
Mm.
Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, watu wanakuwa kama wanajaribu.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata ni ile watu ambao wanakwenda hawamalizi.
Oh.
Kwamba China tuna slot ya 120 kila mwaka,
Mm.
Hungary tuna 30 kila mwaka.
Mhm.
Lakini ili uweze kupeleka 30 wapya, inatakiwa wale walioko kule wamalize.
Mhm.
Unakuta mtu anakaa miaka miwili anafanya kozi moja, au anakaa miaka miwili hajamaliza, alitakiwa kumaliza miaka miwili. Kwa hiyo ile inatupunguzia idadi yetu sisi kutumia.
Oh, twende, okay.
Kwa hiyo kutokwenda tunapunguziwa slot, kutokumaliza tunapunguziwa slot, kwa sababu ndicho tulichopewa. Lakini siku tukipeleka na wakamaliza kwa wakati, Watanzania na tunawahimiza wamalize kwa wakati, wapambane.
Mm. Mm.
Ina maana kila mwaka tutakuwa tunapeleka 120, tunaweza kwenda kudai, kwa sababu wanakuambia sasa wewe nakupaje na wakati watu wako hawamalizi bado hapa, maana yake nachokupa haukitumie vizuri.
Hawamalizi hao. Mhm.
Hiyo ni changamoto moja hapo. Changamoto nyingine tunayoipata katika selection ni ile kusema kwamba kupokea maombi.
Mm.
Mtu anakutumia barua kwenye email, kesho anatuma cheti kwenye hiyo email, alafu ameskania simu. Bado kuna shida kidogo. Ndio maana tunawaambia mtu anapokuwa anafanya maombi, tunashauri aombe akiambatisha dokumenti zote zije kwa pamoja, ili aweze kupata ufadhili, kwa sababu huu ni Watanzania na Watanzania kuomba, Watanzania wanatakiwa kusoma nje, kwa sababu viongozi wao wanawatafutia nafasi hizo.
Mm. Sawa sawa. Solution ni nini? Karibu afu yeah.
Labda niongee kidogo changamoto nyingine mbali ya solution, changamoto nyingine kidogo ni maandalizi ya wanafunzi.
Mm.
Kwa mfano mwanafunzi anamaliza kidato cha sita, anakuwa hana elimu kama anatakiwa niwe na passport, nataka certify vyeti vyangu viwe tayari, natakiwa niwe na mtu ambao tuna mtu wako ambao atakusaidia katika maombi yako.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Unaona, sasa Watanzania wengi au wanafunzi wengi wanaomaliza sasa hawana passport. Muda wa application unapotoka mtu anaanza kwa passport na nini, mpaka muda unapokuja kuisha dirisha linafungwa la uombaji, yeye bado hajapata passport.
Mm.
Na pale anatakiwa kitu cha kutanisha passport, mtu hana.
Passport, yeah.
Certify vyeti vyako, mtu anasema bado sijafanya certify, ndio anaanza kuhangaika kwenda huku shule aliyosoma kutafuta vyeti vyake, nilimaliza nani Sumbawanga, aende Sumbawanga achukue vyeti arudi afanye certification.
Mm. Mm.
Kwa muda unakutana unatolewa Na hizi scholarship sio inakuwa ni scholarship kamili, nyingine ni partial, nyingine ni full.
Muda umsubiri. Mm.
Kwa zile nyingi za Afrika ambazo ni partial zinakuwa ni tunapoambiwa scholarship ina cover 1 2 3, hiki na hiki unatakiwa ukave wewe mwenyewe.
Mm. Sawa sawa.
Watu wengi wanakuomba bana, natakiwa tulipie tu angalau tiketi ya ndege au lipia angalau tu hiki tu.
Mm.
Hivi vingine vitu utalipiwa na ufadhili. Anasema bana hivyo mimi.
Eh.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa tofauti na nini nyingine. Solution ambayo tunakuja nayo sasa ndio tunajitahidi kutoa elimu kwa umma, mtu ajue scholarship hii ina cover vitu hivi, haicover vitu hivi.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Hivi, okay.
Toka anapoanza kuomba mwanzo, aanze kufanya nini?
Kufahamu, kufahamu.
Aanze kujiandaa.
Mm.
Kama sisi tunavyotangaza kuna fursa za Samia, kuna fursa za vigezo ni 1 2 3.
Mm.
Mtu aanze kujiandaa. Kama vigezo ni kufaulu ufaulu wa juu, basi nitahidi nifanye vizuri ili na mimi niwe katika hiyo competition, sababu hivi ni by competition, unaona.
Mm. Nafaulu, yeah. Mhm. Mm.
Kwa hiyo elimu kwa umma ni inatakiwa zaidi ili watu waweze kuzielewa hizi scholarship, waweze kujipanga mapema, waweze kuandaa kila kitu mapema, waweze kuomba kwa wakati.
Ndio. Mm. Mm.